Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA jana imekutana na maafisa na watendaji wa idara na taasisi za serikali ili kutoa elimu ya utekelezaji wa sheria za kodi kufuatia kuwepo kwa mabadiliko katika baadhi ya maeneo ya sheria hizo pamoja na usimamizi wake, ambapo kumekuwepo na changamoto katika utekelezaji wake kwa idara na taasisi za serikali. Dorcas Raimos anatuarifu zaidi.
Akizungumza katika ufunguzi wa hiyo, kaimu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Neema Mrema amesema changamoto hizo zimetokana na sababu mbalimbali ikiwemo kutokuwepo kwa uelewa wa kutosha juu ya mfumo wa ukusanyaji wa maduhuli kwa kutumia mashine za kieletroniki za utoaji risiti pamoja na utozaji wa kodi ya zuio.
Pia tumetambua kuwapo na mkanganyiko kati ya utozaji wa kodi ya zuio ya 2% katika usambazaji wa bidhaa kwa idara na taasisi za serikali zinazojitegemea, zile ambazo zinategemea bajeti kuu ya serikali kwa 100%, lakini pia utozaji wa kodi ya zuio ya 5% katika huduma. Kwa hiyo mara nyingi hiyo imekuwa inasumbua taasisi za serikali.
Madhumuni ya semina hii ni kupitia maeneo muhimu ya mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2016, kodi ya ongezeko la thamani pamoja na kodi ya zuio ambayo kimsingi inakusanya kutoka kwa wakandarasi na wazabuni wa miradi mbalimbali pamoja na watoa huduma.
Aidha, washiriki wa semina hiyo wamesema itawawezesha kuelewa namna ya kutekeleza sheria za kodi ikiwemo kodi ya ongezeko la thamani VAT ya 2014 na utozaji wa kodi ya zuio ya 2% katika usambazaji wa bidhaa kwa idara na taasisi za serikali zinazotegemea bajeti ya serikali kuu pamoja na utozaji wa kodi ya zuio ya 5% katika huduma.
Kuna changamoto ya risiti, kuna risiti feki ambazo sisi kama kampuni tunaweza tukashindwa kujua kwamba ipi ni risiti original na ipi ni feki, kwa sababu unakuta wanaofoji risiti ni wengi. Kwa hiyo kama kampuni tukizipokea tunashindwa kuzitambua. Kwa hiyo kupitia semina hii nadhani tunaweza kujua, yani tunaweza kutambua risiti original na itatusaidia kodi kuifikisha sehemu husika.
Sheria ya fedha ya mwaka 2016 na mfumo wa ukusanyaji wa maduhuli kwa kutumia mashine za kieletroniki za utoaji risiti EFD ni miongoni mwa sheria zilizojadiliwa. Dorcas Raimos Mtenga, Channel 10.